Ili aweze kutuongoza kwa sababu ana mambo mengi sana
Ndio. Ndio.
yanafanyika kuhusu mpira. Juzi kumesainiwa kujenga uwanja wa Arusha ule,
Arusha kule ndio.
Ndio.
lakini pia kuna uwanja utajengwa Dodoma.
Bwana.
Ambao nao utakuwa kwenye mipango ya AFCON sio?
Sisi ujue hesabu za mama na serikali yake ni kwamba nyuma huko baadaye huko mbele tunaweza sisi tukaandaa AFCON bila kushirikiana na mtu.
Maana hii tumeshirikiana na Kenya, Uganda na huko mbele
Ndio.
Kwa sababu CHAN inataka viwanja 4.
tunakuja kuomba wenyewe sasa.
AFCON inataka viwanja 6.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano kama tayari sisi tuna Mkapa, tuna Amani na Dr. Mwinyi kasema anajenga kiwanja kingine cha watu
Ndio.
Tuseme na tuseme na ile Arusha.
wasiopungua 40,000 Zanzibar na Arusha na Dodoma. Lakini nani hii pia Azam wana upgrade uwanja wao
Chamazi.
No.
utakuwa kwenye viwango. Lakini pia kuna mpango kwa mama ku upgrade viwanja kwenye majiji yetu kwa maana ya Tanga, Arusha, Mwanza na Mbeya na Dodoma.
Mbeya. Mbeya. Na Dodoma.
Ingawa kwa habari za ndani kuna utaratibu mwingine ambao unaweza ukabadilika ili kuweza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani katika kipindi hiki cha mama tunaweza sisi tukawa na miundombinu bora kabisa. Swala lililoko sisi kwa hoteli Africa Coast tumepata tabu ya hoteli, kwa hiyo wamefanya kujenga zile Can Village zile
Yes.
Ndio.
ambazo ndio walikuwa wanakaa. Sisi tuna mahoteli Dar es Salaam hatuna matatizo, Zanzibar hatuna matatizo, Arusha hatuna
Ndio.
Mahoteli za kutosha kabisa.
matatizo, Dodoma
Hoteli zipo chache.
wana hoteli sio chache kwenye mipango yao, kwa sababu hata viongozi wa Dodoma tulikuwa nao kwenye Ivory Coast.
Kadhaa tuseme.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye swala la Chani walisema, Chani Village walisema hapana. Chani Village hatuwezi kuzijenga kwa sababu sisi tuna hoteli tayari, mpango tutapata hoteli, na ili mji uweze kuqualify kuandaa natakiwa uwe na hoteli
Hatuwezi kwa.
5 star.
zisizopungua 5 za 5 star ambazo Dodoma zitakuwepo.
Zitakuwa na juzi tu wamezindua moja.
Lakini pia itakuwepo.
Zitakuwepo kufikia 2027. Okay.
Juzi tu wamezindua hoteli pale, umeona naibu waziri mkuu amezindua ya nyota
Kwa hiyo
Ndio.
5.
kwa hiyo lakini ukirudi tena kama kiwanja cha Mwanza kitakuwa upgraded Kirumba, Mwanza hoteli zitakuwepo. Kuna mpango wa ile hoteli kubwa ambayo iko pale ya NSSF ambao kwa michakato na walisema sijui kuna Radisson, kuna Hilton ndio wameomba kuiendesha, lakini kwa hiyo lakini pia kuna mji kama Pemba, kisiwa cha Pemba kina uwanja mzuri tu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo naangalia pia tunaweza tumepanga na Dr. Jabiri kiongozi wa msafara ambaye yuko kule, turudi tuende tukashare na wizara ili wakiangalia
Ndio.
Mpango wa hoteli sasa.
kama Pemba tunaweza tukajenga Chani Village.
Bodi ya ligi ambayo mliiunda, chombo hiki kwa ajili ya kusimamia ligi yetu.
Ndio.
Ukikaa ukiangalia jinsi tunavyoenda, unaridhishwa na jinsi uendeshaji wa ligi ulivyo? Maana kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale, malalamiko ya waamuzi, na nafurahi siku ulisema kwamba tuna mpango wa kufunga VAR katika baadhi ya viwanja. Tunaweza tukaanza na uwanja wetu mkubwa, labda tuje kwenye hili na tutarajie kuiona VAR pengine msimu unaokuja.
Ndio.
Ndio, kwa sababu sasa hivi tayari sisi kama CAF wanasaidia zone, wanaleta, kutakuwa na mafunzo. Kwa hiyo hapa tutakuwa na center ya mafunzo ya VAR, lakini pia tutakuwa na VAR ambayo imeletwa na CAF.
Ndio.
Sasa hivi tushapokea document, tuna inani hii, tuna hiyo document ni ule mzigo wa VAR. Tuko kwenye process za kuomba nani hii msamaha wa kodi. Ndio. Kwa sababu nakuja, lakini pia Azam nao wananunua VAR, itakuwa mobile VAR. Ni mobile VAR.
Mobile hiyo.
Kwa hiyo vitakuwepo hivyo msimu ujao, ingawa sasa bado tunaangalia na kanuni nayo. Kuna kitu
Kwamba inaweza kukamilika kwa msimu ujao.
pale uwanja wa kwa sababu Tukicheza zile mechi za kafu kunakuwa na VAR.
Mhm.
Ndio.
Wakija wanaileta wiki moja inafungwa, na wewe utakao kuja uwanjani pale ni wiki moja tu itakuwa imeshafungwa.
Ndio.
Na Azam wako kwenye procurement sasa hivi ya ile mobile VAR.
Hiyo mobile.
Na mobile
Ambayo kama Sokoine Mbeya inapelekwa, sijui Arusha inapelekwa, unaona mobile hiyo.
Lakini sasa manake hapo itabidi ziwe kadhaa kwa sababu kuna wakati kuna mechi zinachezwa kwa pamoja
kwa hiyo
Wakati mmoja.
tatu.
ndio maana alikuwa naongea
Okay.
Ehe, ehe.
kwamba kwa mfano hiyo ya Azam mipango ni kwamba itumike kwenye mashindano ya CECAFA yale ambayo yatafanyika Zanzibar.
Mhm.
Okay.
Mhm.
Na sasa ile ya kusema, ndio maana nikasema ujue tunaangalia kanuni. Kuna kitu tunaita equity.
Ni jambo la kikanuni.
Je, sisi tukiweka uwanja wa Mkapa tu na ile mobile labda itakwenda Tanga, labda inaenda Morogoro.
Mkapa pe.
Mechi nyingine itakuwaje?
Yeah.
Vipi?
Sawa, kwa hiyo sasa lazima hivyo tutakuwa tunajadili, tutengeneze kanuni tuangalie vipi.
Mhm.
Okay.
Lakini kuanza ni kuanza, lazima tuanze.
Mm.
Na mechi ambazo zinatusumbua ni hizi zinazowahusu hao wakubwa.
Mm.
Zinatusumbua nini? Zinatusumbua kwa sababu wao wanashindana wenyewe. Kuna mtu kazi yake kakaa na simu yake kwenye skrini, ikitokea jambo pap, anapiga wanarusha. Lakini hujaona mechi ya Coast na Ihefu ukakuta hayo mambo yanarushwa.
Mm.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.